Karibu Tuzo Online.
Yes, ni mechi ngumu, ni mechi tamu kwelikweli kushuhudia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Azam FC anaikaribisha Young Africans kwenye uwanja wa Chamazi siku ya hii leo, wenyewe wanaita ni dabi, yani hii ni dabi ya jiji la Dar es Salaam. Maneno yamekuwa mengi kwelikweli juu ya mchezo huu. Zaka za Kazi, msemaji wa klabu ya Azam FC, amesema yeye hawezi kusema kama watashinda, ila watacheza soka safi ambalo litawapelekea kupata matokeo mazuri. Karibu tutazame vikosi vya timu zote mbili, Young Africans na Azam FC, ambavyo vitaanza kwenye mchezo wa hii leo, mchezo ambao kila mtu anatamani kuona anapata pointi tatu muhimu. Klabu ya Young Africans mpaka hivi sasa hawajapoteza mchezo wowote ule, na mchezo uliopita katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans waliibuka na ushindi wa mabao 2-0 wakiifunga Azam FC, mchezo uliokuwa mtamu kweli kweli, lakini Azam wakaonekana kuonewa baada ya matokeo hayo ya kufungwa. Hii leo Azam watalipa kisasi ama itakuwaje? Tusubiri, na unaweza kutuandikia utabiri wako mapema tu hapo chini kwenye comment. Kati ya Azam FC na Yanga, yupi ataibuka na ushindi leo? Na kama bado hujasubscribe, subscribe ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Sasa tuanze kutazama kikosi cha Azam FC ambapo wao golini ni Ahmed Salula, Mzanzibari huyu ambaye amekuwa kwenye kikosi cha kwanza cha Azam baada ya kuchukua nafasi hiyo kutoka kwa Mathias Kigonya Mganda ambaye alikuwa amejihakikishia namba kweli kweli, lakini alipofanya makosa kidogo tu Ahmed Salula akaichukua namba moja kwa moja. Wakati mabeki wa pembeni kushoto akicheza Bruce Kangwa na kulia akicheza Lusajo Mwaikenda. Bruce Kangwa ni mzoefu kweli kweli na amesema wao kama wachezaji watahakikisha hakuna mchezaji wa Yanga ambaye anafunga katika uwanja wa Chamazi, hasa Fiston Kalala Mayele ambao aliulizwa kama anaweza akatetema Chamazi na Bruce Kangwa akasema haoni hilo likitokea kwenye uwanja wa Chamazi. Atakuwepo pia Aggrey Morris mkongwe kweli kweli akicheza katikati pale na Abdalahel Sebo kama beki 4 na beki 5, huku Kenneth Muguna, Paul Katema, Charles Zulu, Mudathir Yahya, Rogers Kola, Prince Dube na Ismail Aziz, wote hawa wakiwa kwenye kikosi cha Azam, na kwenye benchi akiwemo Kigonya, Domayo, Kabelege, Tigere, Tepsi, Dianga, Peter, wakisubiri kuona wanachukua nafasi ya nani kwa muda gani baada ya kocha atakapoona sasa inafaa wao kuingia uwanjani. Wakati kwa upande wa Yanga sasa kikosi chao kama kawaida, golini ni Djigui Diarra, golikipa ambaye amekuwa mwamba kwelikweli, wenyewe wanamuita screen protector. Upande wa kulia ni Juma Shaban Sodaya Bemba, beki kitasa kwelikweli, huku upande wa kulia akicheza hii leo Yasin Mustafa baada ya kukosekana Faridi Musa ambaye kwa hivi siku za hivi karibuni pia amekuwa akicheza kama beki tatu lakini ameugua. Lakini pia Yanga watamkosa Khalid Aucho, watamkosa Yannick Bangala, Faisal Salum, wote hao wengine wakiwa na majeruhi, wengine wakiwa wameugua. Hivyo katika beki za katikati ni Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto, huku viungo akicheza Zawadi Mauya, juu yake akiwa ni Sure Boy, na viungo wengine akicheza Dennis Nkane kutokea upande wa kulia, upande wa kushoto akitokea Chico Ushindi, lakini pia Fiston Mayele Kalala, huku kiungo mshambuliaji akiwa ni Saido Ntibazonkiza Godfather wa Bujumbura, naye akiwemo kwenye kikosi ambacho kinaanza kwenye klabu ya Young Africans dhidi ya Azam FC. Tuandikie utabiri wako hapo chini, nani anaibuka na ushindi? Lakini kama bado huja subscribe, nikumbushe tena kusubscribe. Hii ni Tuzo Online.